Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulichowashauri watafute sehemu ambayo ni nzuri, ambayo watafanya kikao chao cha ndani bila hata kusumbua wengine, mtu mwingine yeyote.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo halina pingamizi, na hicho ndio tulichoelekeza.
Sasa bwana OCD nisikilize bana.
Ndio.
Iko hivi. Mara ya mwanzo hao watu walikuwa wanataka kufanyia mkutano kwenye ukumbi pale sokoni. Nyie ndio mliowazuia kwamba pale kwenye ule ukumbi na mkafanya yale mlioyafanya, na wao wakasema kwa sababu tuna eneo letu na madamu hatutangazi mkutano, ni wanachama tunakutana nao, twende kwenye eneo letu, kwenye ofisi yetu. Kama vile mtu anaweza kuamua akafanya harusi nyumbani kwake. Kuna mtu ana ukumbi, anaenda ukumbini, ana uwezo. Kuna mtu hana ukumbi, anafanyia nyumbani kwake.
Lakini mheshimiwa,
Nimalize basi, mimi nimekusikiliza OCD. Sasa hata baada ya kuwa watu wamekuwa wastaarabu mara mbili, wamehamisha mkutano, wamepeleka ukumbini, wanasema nyie mnawazuia wasitumie PA system, vyombo vya matangazo. Sasa hicho ndio ninachokuuliza mimi. Sheria ya wapi hiyo ndugu yangu? Tukiendesha hii nchi hivyo kwamba kwa sababu wewe una bunduki, una gari za polisi, unaweza kurushia watu mabomu, unaamua leo hakuna kulala na mke wako, leo hakuna kuvuna korosho, leo tutaenda hivyo tutafika. Kwa nini yani unazuia watu wasikutane na sehemu na wana PA na wamekutii? Yaani wamekutii kwanza, wanakubali kuvunja sheria kwa sababu tu ya kuepusha shari na wewe. Wameenda kwenye ukumbi sokoni, mnawaambia wasitumie PA. Sasa mimi nazungumzaje na watu 200 kwa sauti ya mdomo kawaida bila PA, ndugu yangu? Inawezekanaje?
sawa mheshimiwa. Mimi swali langu ni kidogo tu kwamba kweli sasa ina maana kwamba kama inakuwa, kwa sababu sisi tunachokataa kwamba tumesema ni kikao cha ndani, lakini kikao cha ndani kikiwa na watu wa mtaa wa pili wanasikia, inakuwa ni kikao cha ndani.
Watu mtaa wa pili.
Kama inatumika PA ambayo inatakiwa itumike au
OCD unatuambia kwamba tuweke sound proof. Yaani unasemaje? Yani unataka kutuambia tuweke sound proof au una maana gani?
nilichotaka kuambia kwamba
Hebu tuambie ukumbi wenye sound proof hapa nani Mtama ili tupeleke watu hapa.
nasema hivi, nasema hivi kama ni ile speak na ni maiki ambayo ni ya kawaida, watu wako wanasikia hapo, sawa, sio ile ya mtaa wa pili, mtaa wa tatu, mtaa wa nne.
Hata kama inaenda mjini, inaenda Lindi, sheria inasemaje? Tuko ndani. Sasa kama sisi tunaziba watu masikio wa nje wasisikie, ndugu OCD.
Mbona kuna vipaza sauti vizuri ambavyo nyinyi wenyewe wahusika mnasikia hata
OCD, hoja ni kwamba ni kwa sheria ipi ndugu yangu? Wewe umeapa kulinda katiba. Kwa nini mnataka kuharibu hii nchi? Kwa nini? Yani kwa nini kila mtu sasa anakuwa na utaratibu wake? Masasi mjini tumefanya mkutano kama huo huo ndani kwenye hoteli. Tulikuwa na PA, speaker zilikuwepo, zinasikika mpaka nje. Tumemaliza vizuri salama, tumeondoka. Hakuna aliye complain, hakuna lawama. We unatuambiaje tutafute sound proof tuweke? Tunaitoa wapi sound proof? We niambie mimi kwamba ukumbi wenye sound proof ni fulani.
nani amezungumza sauti proof hapo? Mimi nazungumza sauti proof.
Tunafanyaje sasa ndugu yangu? We niambie tunafanyaje?
Mimi
Tunafanyaje sasa?
nachozungumza kwanza, kikao cha ndani maana yake sinafanyia ndani.
Ndio maana wameamua kuondoka hapa, wameenda kwenye ukumbi.
Sisi tumeimaliza ile, kwa hiyo ile ipo vizuri kwamba pale ilipoondoka kwanza na mmeridhika kwamba amepewa sehemu hiyo nyingine, si ndio? Ile ipo vizuri. Kwa hiyo shida inakuja kwenye PA.
Nyingine ya ugomvi basi wewe utafanya. Mimi nipo. Yaani ukinitaka hata nije ofisini kwako nitakuja, kama unahitaji kuniweka ndani utaniweka. Lakini hauwezi kunizuia kufanya wajibu wangu. Yaani hamna sababu, sioni. Ungekuwa na hoja kwamba bana kuna, kwa mfano hao watu wamekuheshimu sana ndugu yangu. Hili ni eneo letu la ofisi. Ni kama nyumbani kwa mtu, unaenda unamwambia ondoka hapa. Anakukubalia. Tena wewe mwenyewe unamwambia nenda sehemu fulani, anaenda. Kwa nini tunataka kuharibu hii nchi?
Eche.
Waambie watu wako watu.
Hata vibali vya harusi, watu sherehe za nyumbani wanaomba vibali.
Kwa nani?
Na mtu anafanya kwa taratibu yote.
Wewe kwa sababu wewe ni OCD, najua unajua vizuri sheria. Sheria gani inasema uombe kibali cha harusi? Kibali kwa nani? Kuna hoja ya kutoa taarifa, hakuna kibali.
Unaomba manispaa, unaomba kibali inakuwa na sherehe za sheria za namna hiyo.
Sheria ya jeshi la polisi, sheria ya jeshi la polisi. Nisikize ndugu OCD, you are not talking to a layman. Unaongea na mtu anayeelewa. Mimi nimekuwa mbunge, nimetunga sheria, I know what I'm talking about.
Sheria inasema unatoa taarifa, unatoa taarifa.
Mbili, kuna sheria
Ndio, kuna sheria ya jeshi la polisi na kuna sheria ya vyama vya siasa. For this matter
na sheria hata za local government zilipo.
hakuna sheria ya local government inayozidi sheria kuu. Sheria inayozidi act. Sheria ya local government hiyo sio sheria, hizo ni kanuni. Mimi nakufundisha sasa ujue, usiharibu. Hiyo ni kanuni. Kanuni haiwezi kuzidi sheria na sheria haiwezi kuzidi katiba ambayo ndio sheria kuu. Kwa kama kuna sehemu sheria ina contradict katiba, sheria inakufa, katiba inasimama. Kama kuna sehemu sheria ya kanuni ya local government ina contradict sheria mama ambayo ni act iliyotungwa na bunge, kanuni inakufa. Sawa sawa ndugu yangu. Kwa mimi nafikiri hatuna sababu ya kusumbuana. Sisi tunaweka PA pale ulipotupeleka.
Mimi sioni sababu ya kushindana, hata kwa sababu hata hicho kuzungumza kwamba watu wametii, sio kwamba wametii, sio kwamba
Wamekutii, si umeshawafukuza hapa kwenye eneo la mkutano. Basi mimi na kwenda pale, waambie watu wako tutaweka PA pale, tutazungumza. Hatuna tatizo lolote. Vinginevyo basi labda kama kuna issue nyingine.
Hamna issue.
Wa mkoa na katibu wa mkoa kuhusu polisi. Miaka ya 50 nimeona wazee wengi hapa wenye umri mkubwa walio wakati tunapata uhuru wangapi walikuwa wamezaliwa hapa? Wazee wangu walinyosha mkono. Nyosha mkono. Asante sana. Wengi, wengi sana. Nyie mnajua kwa nini tulitafuta uhuru. Na tusikilizane vizuri sana leo. Mwalimu Nyerere aliwaunganisha Watanzania kutafuta uhuru kwa sababu wakoloni walikuwa wanatunyanyasa kwenye nchi yetu. Wanatunyanyasa kiuchumi, wanatunyanyasa kielimu, wanatunyanyasa kwa afya. Wakati Mwalimu Nyerere anatafuta uhuru, anaacha kazi yake ya kufundisha Pugu akiwa mwalimu. Alisema tunataka kuwaondoa wakoloni weupe kwa sababu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, wameshindwa kuwaondolea Watanzania maradhi, na wameshindwa kuwaondolea Watanzania umaskini. Hayo ndiyo malengo makuu ya kupigania uhuru. Na akasema tuondoe wakoloni kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, tunawaondoa kwa sababu wameshindwa hayo. Leo tunajitathmini miaka 61 baadaye, kina mama, wazee wangu, bado mko ndani ya umaskini. Uongo kweli? Bado ujinga ni mkubwa sana. Uongo kweli? Bado watu wetu wanakufa katika magonjwa ambayo hayastahili kuua watu, na tunaambiwa tuseme Mungu alitoa na Mungu ametwaa, wakati mtu huyo angeweza kutibika kama tungekuwa na matibabu mazuri. Tunaelewana vizuri? Sasa katikati ya mambo haya bado tumepata wakoloni weusi wanaotaka kutuongoza kama wakoloni weupe walivyotuongoza. Wakoloni weusi chini ya Samia Suluhu Hassan wanataka kutuzuia sisi kufanya wajibu wetu wa kidemokrasia wa kukutana na watu wetu. Nataka nitumie nafasi hii kumwambia OCD wa hapa aliyekuja kutuzuia, pia anaitwa Kombo. Siku nyingine akisikia mimi niko sehemu asilete ujinga kama ule tena. Hatutaelewana. Narudia vizuri, polisi wa nchi hii wanalipwa kutokana na kodi zenu. Hawa wakina mama maskini hawa, wazee hawa, unaenda kununua kiberiti, kuna kodi, unamlipa askari aje kukulinda, sio kukuzuia kufanya wajibu wako. Hawa watu wajinga, juzi watu wameanguka na ndege Bukoba, amezungumza Wile Mungai. Watu wameanguka na ndege wa Tanzania wenzetu mita 100 kutoka uwanja wa ndege mjini Bukoba, wakashindwa kuwaokoa, wamekufa. Kuna mzee mmoja alikuwa na watoto wake wawili, amekufa, wamewazika siku moja.
Kuna mama mmoja ana watoto wanne, amekufa, ameacha watoto wake yatima. Watu wameacha wake zao wajane, wameacha watoto yatima, hawawezi kuwaokoa. Wanaenda kuvuta ndege kwa kudu. Lakini hawa watu wakisikia John Heche anataka kuzungumza na watu wa Mtama, wanakimbia hapa kuja hapa na magari ya polisi. Walikuwa wapi kuokoa watu?